Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Ya, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na nafikiri na wewe ndugu mtazamaji uko salama kabisa. Sasa leo nataka nikuelekeze faida ambazo zinatokana na jamii za berries au jamii za zabibu. Ya, zabibu, faida ambazo hutokana na zabibu katika mwili wako, jamii za matunda zenye mbegu ndogo ndogo ya berries. Sasa nina baadhi ya berries hapa. Kwa mfano hapa nina apple. Ya, kuna aina nyingi sana za apple, lakini sisi tuna apple nyekundu ya, lakini pia tuna white berries, maana kwamba zabibu nyeupe lakini imekaushwa, au kwa lugha nyingine zikishakauka zinajulikana kama raisin. Lakini pia tuna blackberry. Blackberry kimaana kwamba ni zabibu nyeusi iliyokaushwa au raisin. Lakini pia tuna blueberry, blueberry lakini yenyewe ni mbichi haijakauka. Kwa hiyo ni blueberry. Ya, vitu ambavyo nitakuwa usikose ambavyo nimevikosa hapa ni pamoja na strawberry, hutaki kukosa, pamoja na mkomamanga. Ingawa kuna aina nyingi sana za berries au hizi jamii za zabibu, kwa mfano kuna hizo black currant. Ya, leo nataka nikuelekeze faida zake au faida zao kwa pamoja, ni kwamba zinafanya kazi gani katika mwili wa binadamu. Jamii za berries zina sifa nyingi sana ya katika tiba. Namba moja ni kwamba zinasaidia sana ubongo, brain, ubongo wa binadamu kukaa vizuri. Asikwambie mtu. Kama unataka kuwa genius, unataka kuwa na kumbukumbu, unataka kuwa vizuri, tumia jamii za berries. Ya, tumia jamii za berries bila kujali, na sio lazima uzipate zote, lakini unaweza ukapata leo moja, kesho nyingine. Zina sukari ambazo zinasaidia sana ubongo. Ubongo inahitaji oxygen pamoja na glucose ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini hiyo glucose ambayo ubongo inahitaji inatakiwa iwe glucose ambayo inatokana na vyakula ambavyo havijakobolewa au jamii za berries. Ya, yani unakuwa hivyo hivyo. Kwa mfano unavyoona hii zabibu ilivyokaa, ya, ni kama ubongo wa binadamu inavyokaa, ingawa haiwezi kumaanisha moja kwa moja. Kwa hivyo hizi jamii za berries hizi zote zina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Lakini faida namba mbili, pamoja na kupambana na saratani aina zote katika mwili wa binadamu. Jamii za berries zinazo sifa za kuzalisha cells kwa wingi ndani ya muda mfupi, na ndio maana makampuni mengi hutumia kutengenezea stem cells, yani chanzo cha seli shina, na hivyo huzalisha kwa kasi kubwa. Kwa hivyo kama utatumia hivi vitu, sio rahisi kupata saratani, sio rahisi kupata magonjwa mbalimbali, kwa sababu zinaenda kuimarisha kinga zako. Kwa hivyo uwezi ukapata saratani kiurahisi kama utakuwa na desturi ya kutumia mara kwa mara. Huo unatumia mara kwa mara, tumia katika mlo wako, baada ya kula fatishia na zabibu kavu, aidha zabibu ambayo ni raw kabisa mbichi au hepo. Hivi vyote vina manufaa makubwa katika. Lakini faida nyingine ni pamoja na kusaidia sana mifupa ya hivi vyote vinavyo virutubisho maalum kwa ajili ya kuimarisha mifupa yako na utakaa vizuri. Jamii za berries ukidili nazo mifupa itakuwa imara. Habari njema nyingine ni kwamba jamii za berries zinasaidia sana kuimarisha moyo na ni chakula kizuri sana cha moyo, na hivyo itaweka pressure sawa wale wenye pressure kupanda au pressure kushuka. Hasa kwenye pressure kushuka ina control vizuri sana jamii za berries. Hizi jamii za zabibu kama mnavyoona, hizi ni zabibu nyeusi, zabibu. Faida nyingine ni pamoja na kusaidia ngozi. Ukweli ni huu usiofichika. Endapo utabase sana kwenye jamii za berries, zabibu kavu au zabibu ambao ni mbichi, aina zote, iwe nyeusi, nyeupe, basi kama utatumia mara kwa mara ngozi itanawiri sana sana tu. Tumia hizi jamii za white berries, kama hii. Hizi ni white berries. Na faida nyingine ni pamoja na kuimarisha kinga za mwili. Zina boost immune, mfumo wa kinga, immune system. Zinazo hizo phytochemicals kama anthocyanins, hizo jamii za pectin, zinapatikana kwenye apple hapa. Hizo zote zinaweza zikapatikana kwenye kala au kwenye ganda gumu, ambazo za berries mbalimbali. Hizi zote zinakuwa kinga. Kama unavyoona ganda ili lilivyo gumu hivi namna hii, namna hii ya ina uwezo mkubwa sana wa kutengeneza kinga zako Na kuweka kinga zako kuwa imara dhidi ya magonjwa nyemelezi. Na hapa ndio saratani hataki kabisa kunusa. Yaani kama unatumia hivi vyakula, saratani anapita. Faida nyingine pamoja na kuimarisha macho ya kutokana na phytochemicals mbalimbali zilizopo, ya hizo kemikali ambazo ni faida kwetu au ni dawa ambazo zinapatikana kwenye hizi jamii za berries. Kama utatumia macho lazima yakae vizuri. Kwa mfano mimi napendelea kutumia hii white berries. Nikitumia pamoja na blackberries nahisi kitu fulani ya kimaana ni chakula cha seli za macho, eye cell, na hatimaye utaona vizuri kabisa ya. Na faida nyingine pamoja na kuongeza nguvu, kwa sababu zinazo sukari asilia ambayo ni nzuri sana kwa afya yako wewe. Ya ukitumia inaongeza nguvu na itakufanya uweze kustruggle mchana kutwa bila kula muda mrefu na kusaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tumia jamii za berries. Hizi ndio Mungu alitupatia tuweze kufurahia katika dunia hii na tuweze kuepukana na magonjwa. Kuna profesa mmoja aliwahi kusema kwamba bila matunda na mboga za majani binadamu angekuwa na afya ya mgogoro kabisa. Nami nakubaliana naye kwa asilimia kubwa sana. Hivyo basi jaribu kutumia hizi jamii za berries. Unapotafuna jamii za berries mbichi usitoe maganda, bali tafuna na maganda uweze kula, lakini uoshe vizuri kabisa. Mfano apple, kwenye ganda la apple inatengeneza uchafu kama mafuta mafuta. Ya fanya utafiti vizuri. Hivyo basi oshea maji ya moto yaliyowekwa citric acid au chumvi. Baadaye unaweza kukuangua hivi. Aidha unaweza kutumia bila kumenya, lakini uweke kwenye yale maji yaliyowekwa chumvi, maji ya moto, ikae kama dakika 5, alafu osha. Sio vyema kula tu bila kuosha, lakini inatakiwa tuoshe kwanza ndipo tuweze kutumia. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Mimi napenda sana jamii za berries. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.